Ni kulingana na ripoti iliyochapishwa kwa mara ya kwanza na kuwasilishwa mahakamani, imeonyesha uhusiano wa karibu kati ya Sarah Cohen na Ole Kantai anayetuhumiwa kwa mauaji ya Tob Cohen. Kulingana na DCI, uhusiano huo unamweka jaji huyo katikati ya njama, mpango na utekelezaji wa mauaji ya Cohen. Aidha, ripoti hiyo imeweka bayana mawasiliano kati ya Jaji Sankale na mshukiwa Sarah Cohen kwa kutumia mtandao wa WhatsApp, simu na hata kwa barua pepe. Kulingana na DCI, Jaji Sankale alihusika kuhamisha hisa kutoka kampuni ya Tobs Limited iliyomilikiwa na Tob. Hisa hiyo ilikuwa chini ya miliki Silas Ita, mkurugenzi katika kampuni hiyo, aliyefariki Aprili 1999. Baada ya kutoa hisa hiyo, Jaji Sankale anaonekana kumpa hisa hiyo Wairimu mwakani wa 2002. Yote haya yakifanyika, Cohen hakuwa na ufahamu wowote. Ripoti ya DCI inadokeza kuwa Tob aliuawa siku 2 baada ya kufahamu yaliyotendeka bila yake kujua. Baadaye alipatikana ndani ya bomba la maji taka katika ua ya nyumba yake. Ken Kimani, Luninga ya KENSMEDIA.